Na karibu kwenye Mawio Online TV. Hii ni online TV ambayo inakupa habari na matukio mbalimbali ulimwenguni. Kawaida ifikapo sana muda kama huu tunakuletea taarifa ya habari zikiwemo pia habari za michezo na burudani. Na leo atakaye kusomea ni mimi msomaji wako Mohamed Makame.
Lakini kuwa na uchumi katika taasisi za chama,
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Hamad Hassan Chande amesema wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wana wajibu mkubwa wa kuimarisha chama chao kwa kujenga misingi imara ya kiuchumi yenye lengo la kwenda sambamba na majengo ya chama yenye hadhi ya kisasa. Mheshimiwa Chande ameyasema hayo kwenye ukumbi wa Kashamemata Micheweni alipokuwa akiyafungua mafunzo ya viongozi wapya wa ngazi ya wilaya, wadi na jimbo waliochaguliwa hivi karibuni na kisha kukabidhi nondo tani 1, mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ghorofa tatu linalojengwa na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba.
kuwa na uchumi katika taasisi za chama. Ukikosa kuwa na uchumi, huwezi kuimarisha kitu chochote. Kwa hiyo, katibu mwenyekiti, kuanzisha jengo hilo, mimi kwangu napata faraja kubwa sana. Mmetekeleza kwa vitendo hotuba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Alisema kabisa, imarisheni chama kwa kuwa na uchumi. Unapokuwa na uchumi ndio unakuwa na uwezo wa kumshawishi mtu mwingine aje katika chama chetu. Sasa wewe huna chochote, nani atakufuata? Lakini ukishakuwa na uchumi, basi chama chako kimeimarika. Uchumi ni muhimu sana. Hivyo nashauri msingi ule ambao umeanzisha wa ghorofa tatu, ghorofa moja ya kati iwe ni hoteli. Tutapambana kwa pamoja tuhakikishe kwamba tumejenga na tumesimamisha jengo hilo hapo. Kama ghorofa ya kwanza, yani ground, ni ofisi, basi ya pili iwe hoteli, ya tatu iwe ukumbi wa kisasa ambao tunaweza kushawishi hata wilaya nyingine zifanye shughuli zao hapo. Lakini hata shughuli za kiserikali, hata harusi, sasa hivi harusi zinafanywa kwenye ukumbi. Ya tunawakodisha, mnafanya. Tena utajenga ukumbi wa kisasa kabisa. Nifurahi na nionyeshe furaha yangu kubwa sana kwa kuanzisha jengo lile pale. Mmefanya kazi mzuri sana. Na mimi niseme tu, kwa kuwa wako ambao wamechangia, na mimi na nyinyi wanachama wenzangu tutachangia. Tutachangia kwa nguvu zetu, lakini tutachangia kwa kutafuta wahisani ambao watakuja kutujengea jengo letu hilo liwe la kisasa. Lakini tutachangia kitu gani? Wahenga wanasema ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Mimi muda mfupi baada ya hotuba hii tu tutakabidhi nondo tani 1, nondo 135. Tutazikabidhi sasa hivi hapo nondo 135 kuanzia huo mchakato, na hatujasimama hapo. Hatujasimama hapo. Tutachangia na saruji mifuko 100 ambayo itasaidia hapo. Niwaahidi kwamba tutashirikiana katika jengo hilo kwa pamoja ili kuona kwamba limesimama vizuri sana. Lakini kwenye michango hiyo mmeona tuko na walimu hapa. Tuna shule yetu ya Dr. Amani, na pengine wanataka wawahi, lakini vyema wasikilize hotuba zetu, waone wenzangu kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama peke yake chenye ubora, chenye uwezo, chenye viongozi bora, chenye viongozi wasikivu, na ndicho chama kilichozaa hivyo vyama vingine vyote unavyoviona hapa Tanzania. Tujivunie sana Chama cha Mapinduzi, na viongozi wa CCM wanapoahidi wanatekeleza. Tulipofanya uchaguzi wetu wa NEC ama wa mkoa, tuliingia kwenye holi ya shule, bahati mbaya hakuna mafeni.
Kulikuwa na joto kali sana. Mwalimu mkuu na walimu, sijui ni mwalimu mkuu msaidizi, walikuwa hawa sipate usingizi kwa kweli. Nikiwasha simu naona message zao, pamoja na kwamba nishahidi na kila siku najibu, jamani, nitaleta insha Allah. Tunakabidhi mafeni 15 badala ya 10 mlioomba, tumeweka matano ziada tena ya Panasonic ambayo yatasaidia katika ukumbi wetu ule wa shule ya Dr. Amani. Na nakumbuka, unakumbuka wewe, sio mara ya mwanzo tumesaidia pia photocopy machine pale ya, na hizi tunasaidia, zitasaidia vijana wetu, lakini kwenye mikutano yetu ya kila siku tukienda tusiungue tena sana kwa joto. Naomba upokee mafeni hayo 15 kwa ajili ya shule ya msingi ya kwa shule ya sekondari ya Dr. Amani.
Pia naibu waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hidaya hii, maanake hii ni hidaya. Kwa umri wangu mimi na wenzangu wengine kama mimi haijawahi kutokea. Hii ni neema katupa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunawajibu kwa njia moja au nyingine kuishukuru neema hii na tusikufuru. Aliyofanya kijana huyu kijana wetu mdogo sana, lakini tokea achaguliwe kuwa mbunge wa jimbo la Kojani, Mwenyezi Mungu akamuongezea akawa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mheshimiwa Rais akamteua kuwa naibu wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maanake ni kwamba tulipofanya vizuri kumchagua, Mwenyezi Mungu anamuongezea, anamuongezea na kumuongezea huku si kwa maslahi yake, lakini kwa maslahi ya sisi sote. Mimi ni shahidi, nimezipokea milioni 50 kwa ajili ya ukarabati wa jengo moja la vyumba 6 la skuli ya Chwale Sekondari. Asubuhi ya leo ndiyo kazi aliyoanza nayo, kuona kweli zile pesa anazozitua zinatumika kama nilivyokusudia au la. Nadhani umeridhika kwamba ile kazi tunaifanya kama mwenyewe ulivyokusudia. Lakini jengine ni kupata mwaliko wa kwamba kuna mafeni 10 yaliyoombwa pale, lakini badala ya 10 yametolewa mangapi? Kumbe tunataka nini tena jamani?
Mapema katibu wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba Marco Manga amewapongeza viongozi wa majimbo kisiwani Pemba kwa jinsi wanavyopambana kuwaletea wananchi maendeleo. Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Micheweni Khatib Bilal Khatibu amesema Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni kimekuwa hakilali katika kupanga na kupangua mambo yatakayoleta kasi ya maendeleo.
Lakini kwa kazi nzuri zinazofanywa na wabunge wetu, leo mpinzani anakuja na hoja gani? Atakuja na hoja za kijinga tu. Atakuja na hoja za kijinga tu. Tunataka katiba mpya. Kwani katiba hii inakuzuia wewe usiishi? Inakuzuia usiabudu? Inakuzuia usiseme? Sasa katiba, sisi tunakula katiba. Hawana hoja sasa kwa sababu ya kazi nzuri ambazo zinafanywa. Tulikuwa tunaangalia mamiradi ambayo tumetembelea kule. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta fedha za ukarabati wa mashule, ameleta fedha za TASAF, zimejenga vitu vingi na vingi hapa na nini. Kweli sasa tuna wapinzani wana hoja ya kumpinga Mama Samia. Tunapita hapa, nyinyi ni mashahidi. Ni mashahidi, tumetoka kwenye mapinduzi. Tunaangalia shule. Sisi tulikuwa tunasoma shule zamani, tunavyosoma shule mwalimu akiangalia ukutani akiandika, wewe unachomoka dirishani. Saa hizi mashule ya magorofa ya kisasa. Dr. Mwinyi kuna kumsema vibaya kweli? Hivi akisimama mpinzani akakuuliza wewe mwana CCM, Dr. Mwinyi amefanya nini? Hauna ya kusema. Na kama hujui kusema mwambie njoo angalia hospitali ya Micheweni. Kama hujui kusema mwambie ona hapo ndo Dr. Mwinyi. Muonyeshe mashule ya magorofa yanayojengwa, mpeleke Konde kule kuna shule ya
Kujuana kwetu, kuvumiliana kwetu, Sisi hatuna muda wa vikao vyetu. Tukiamua kuna kitu kitakatekelezwa, basi tunakutana pamoja na tunaelewana, tunakifanya kwa pamoja. Na bahati nzuri serikali haituachi nyuma. Mkuu wetu wa wilaya temu zote tunakwenda bega kwa bega. Hata kama hukumkuta kwenye kikao, lakini ajua kikao chetu chazungumza kitu gani.